Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida juzu ya tatu. Leo tupo katika darsa nambari 25. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema Ghazul Istisbah, gesi ya kuangazia. Ghazul Istisbah, gesi ya kuangazia. Na haya maneno ya juu kama tulivyoeleza, tukisoma hii darsa ndio tunakuwa tumeyasoma haya maneno ndani yake. Saala Muhammadun abahu, alimuuliza Muhammad baba yake, anil ghazi alladhi, kuhusiana na gesi ambayo tudau bihi shawari'u, huangaziwa kwayo mabarabara. Wa hal yukhalifu zait albitrul, na je inatofautiana na mafuta ya petroli? Faqala alwalid, akasema baba, zaitu albitrul, mafuta ya petroli, ya Muhammad, e Muhammad, sailun, ni kimiminika. Wa ghazul istisbah, na gesi ya kuangazia, kalhawa, kama vile hewa, la yura, haionekaniki. Wa huwa karihu raiha, na ni harufu mbaya, harufu ya kukera, harufu mbaya. Sariu liltihab, ni yenye mlipuko wa haraka. Wayashtailu bilahabin sati'in, na inawaka kwa mlipuko wenye kuenea. Wayuta bihi, na uletwa hiyo, ila almanazil, majumbani, fi anabiba, katika mabomba, min alhadidi, yanayotokana na chuma. Tuwazau, ugawanywa au ugawanywa ala alghuraf, katika vyumba. Wayurakabu, na upandanishwa, fi kulli hujratin, katika kila chumba kimoja, misbahun, taa, muttasilun, yenye kuungana, bihadhihi alanabib, kwa mabomba haya. Faqala Muhammad, akasema Muhammad, hadha ya abi khairun, hivi ewe baba yangu ni bora, min zaiti albitrul, kuliko mafuta ya petroli. Walaisa fi istimalihi khatarun, na kuna katika matumizi yake hatari. Faqala alwalid, baba akasema, fi istimali alghaz, katika kuitumia gesi, fi istimali ghazi alistisbah, katika kutumia gesi ya kuangazia, ya Muhammad, e Muhammad, khatarun a'zam, kuna hatari kubwa zaidi, mimma kuliko fi istimali zaiti albitrol, katika matumizi au katika kuyatumia mafuta ya petroli. Idha tahawana nnas, pindi watakapofanya uzembe watu, fi amrihi, katika jambo lake. Fa idha futiha sumburu lghaz, pindi itakapofunguliwa koki ya gesi, fi hujratin, katika chumba, waturika, na imeachwa, maftuhan, hali ya kuwa ni yenye kufunguliwa, biduni ishtial, pasi na kuwasha au pasi na kuwaka, imtalaat alhujratu bihi, inajaa chumba kwa hiyo gesi, bisuratin, kwa haraka. Wa idha dakhalaha ahadun, na pindi atakapokuingia hicho chumba yeyote, binurin, kwa mwangaza, kwa nur, au auqada fiha, au amewasha ndani yake, uda kibiritin, njiti ya kibiriti, ishtaala kulluhu, inaungua yote. Wa hasalat farqatun murawia, na unapatikanika mchafuko wenye kutisha. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yambaghi, inatatikanika, lilinsan, kwa mtu, idha shamma ghazan, pindi anapoinusa gesi, fi mahalin, katika sehemu fulani, fi llaili, usiku, alla yadkhulahu, ya kwamba asiingie sehemu hiyo, binurin, kwa nuru, yani kwa mwangaza wa moto. Walaisa fi dukhulihi, na hakuna katika kuingia kwake, min ghairi nur, pasi na nuru, khatarun, hatari. Maana akiingia hivi hivi pasi na mwangaza ambao utasababisha hatari, haina shida. Walaisa fi dukhulihi, na hakuna katika kuingia kwake, min ghairi nurin, pasi na nuru, khatarun, hatari. Maana akiingia hivi hivi pasi na mwangaza wote ambao utakaosababisha hatari, haina shida. Ila isipokuwa idha kanat, pindi itakapokuwa, kamiyatul ghaz, kiasi cha gesi, fil hujra, katika chumba, kabiratan, ni kikubwa. Wa mata dakhala, na pindi atakapoingia, wajaba alaihi, Ni wajibu juu yake fathul abwab, kufungua milango. Maana akiingia kiasi cha gesi kikiwa kikubwa ndani ya hicho chumba, itampaswa juu yake afungue milango. Fathul abwab, kufungua milango, wan nawafidh, madirisha, awalan, kwanza, wal intidharu qalilan, na kusubiri kidogo, hatta yakhruja alghaz, mpaka itoke hiyo gesi, hatta yakhruja alghaz minha, mpaka itoke gesi humo. Fa idha faala dhalika, pindi atakapofanya hivyo, adkhala an-nur, anaingiza nur, lilbahth, kwa ajili ya kutafuta, an manfadhi alghaz, sehemu ya mapito ya ile gesi, ndio atatafuta sehemu ya mapito ya ile gesi. Walaqad kana hadha alghaz, na kwa hakika ilikuwa gesi hii mustamalan, ni yenye kutumika, lilidhaa, kwa ajili ya kuangazia, fi kathiri min albuyut, katika majumba mengi. Walakina alkahrubana, lakini umeme, halat mahallahu, umekaa sehemu yake, alana, sasa hivi. Wastamalaha nnas, na wameutumia watu, fi marafiqi hayatihim almukhtalifa, katika nyanja mbalimbali za maisha yao tofauti tofauti, min idhaatin, kutokana na kuangazia, wa kayin, na kunyoosha, kupiga pasi, wa tabridin, na katika kupoza vitu, wa tadfia, na kuvipa joto vitu, wa fi idarati alatin kathira, na katika kuvizungusha vifaa vingi, kalmisadi, kama vile lifti ya kupandia, walmidhyai, na radio. Walam yaudu, na wajarejea, yastamiluna, wakitumia ghaza alistisbah, gesi ya kuangazia, illa qalilan, isipokuwa kwa uchache. Na insha Allah taala tuishie hapa. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.